Bana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend usiku kikimuhusu KAJALA pamoja na Harmonize.
Ya, nimekiona wakati najaribu kupitapita kwenye mtandao wa Snapchat, nikaa nimeweza kutana na hizi taarifa, lakini pia sio taarifa tu, nimeweza kutana na video kwenye ukurasa wa Snapchat wa mwanadada KAJALA mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Wakati huu alikuwa live kabisa akionyesha jinsi gani ambavyo amepumzika au amelala kwenye kitanda ambacho tunaamini kabisa ni kwenye chumba cha Harmonize, kwa sababu moja kati ya viashiria ambavyo vimeweza kuonekana katika chumba hicho ni uwepo wa zile picha ambazo tunafahamu huwa zinapatikana kwenye chumba cha Harmonize.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Nikizungumzia zile picha za mbao ambazo zinamuonesha KAJALA pamoja na Harmonize.
Picha
Sasa
ya kwa faida ya mtazamaji ni ile picha ambayo Harmonize alinunua takriban 200,000 kutoka kwa jamaa ambaye anafahamika kama Picha Mbao, ambapo aliona mtandaoni akamwambia kwamba jamaa hawezi ku pull up to Konde Gang, na jamaa alivyofika picha moja anasema sijui anaiuzaga 10,000, lakini alimpa takriban 100,000.
ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, hichi ndio kitu ambacho kimeweza kuthibitisha pengine kwamba pale ambapo amelala ni kule kwa jeshi.
Ya, na ile picha ambayo tuliweza kuona yule jamaa aliweza kuileta ndio hiyo hiyo kabisa ambayo inaonekana kwenye kipande cha video ambacho kinamuonesha mwanadada KAJALA akiwa amepumzika zake kwenye bed la Harmonize. Kwa hiyo imekuwa ni story kubwa ambayo kimsingi watu wameendelea kutoa maoni yao tofauti tofauti, huku wengi wakisema kwamba wanahitaji kuwekwa wazi, sasa wamechoka kufumbwa, wakimaanisha kwamba kinachotakiwa kufanyika hapa ni wawili hao waweze kusema kwamba wamerudiana.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Tunafahamu mapema mwezi wa pili Harmonize alianza harakati za kutaka kumrudisha mwanamama KAJALA.
Ndio.
Tukaona kipindi cha Valentine akiweza kuweka bango lile akilisindikiza na caption ambayo ilikuwa ikisomeka kama lovers.
Ndio. Ndio.
Hatukuweza kuona kama mwanadada KAJALA aliweza kutoka na kwenda kusema kwamba hahitaji labda au kulalamika ya, lakini tuliona ameendelea kustay kimya tu mpaka ambapo tukaja kuona Harmonize anaingia kwenye stage nyingine ambayo ni stage ya kumnunulia zawadi, na ambapo tuliweza kuona ameanza na magari.
Au kulalamika kwa namna moja nyingine. Ndio.
Kwa hiyo mlolongo wa vitu vyote vile, wengi walikuwa wakifuatilia wakiona kama drama, wengine wakisema ni kiki zinatafutwa hapa mjini, lakini kiufupi zimeanza kuhitimishwa.
Ndio.
Sasa kitu ambacho mashabiki na watu wengi kwa ujumla wanataka kusikia ni kuona kwamba Harmonize pamoja na KAJALA wamerudiana, na ndio kitu ambacho kinawachanganya mpaka sasa.
Ndio.
Ukifuatilia kwenye comment section chini ya video hii utaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wamesema wanataka wawathibitishie kwamba wamerudiana.
Watu wameweza kufunguka. Ndio.
Kwa hiyo mioyo ya watu na shauku ya watu ni kutaka kuona Harmonize pamoja na KAJALA wanarudi kuwa pamoja tena.
Kutaka kuona wanarudiana kama ambavyo ilikuwa awali.
Yeah.
Bana, hiyo ni shauku moja kubwa kutoka kwa watu ambao wanafahamika kama Konde Gang FC. Moja kati ya watu ambao wana support kazi za Harmonize kwa maana ya kazi ya muziki, lakini pia wamekuwa wakipenda pia maisha ya Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anavyosema kwamba anahangaika kutokuwa karibu na KAJALA kidogo, wenyewe wanakuwa hawajisikii vizuri. Sasa wanataka uhakika kabisa, japo viashiria tayari vimeshaanza kujionesha. Harmonize amechora tattoo ya KAJALA pamoja na Paula na kwa lengo la kuwaomba msamaha kutokana na kwamba chini ya tattoo hiyo ilikuwa inapita pita mitandaoni imeandikwa I'm sorry, kwa maana anamuomba KAJALA msamaha kutokana na kwamba alitaka kutoka na mtoto wake, lakini pia anamuomba Paula msamaha kutokana kwamba ni moja kati ya binti ambaye alikuwa anamchukulia Harmonize kama baba, lakini pia alimhitaji kimapenzi.
Ndio. Ndio.
Sio tu kumhitaji kimapenzi, kwa taarifa za ndani sasa ni kwamba aliona mpaka utupu wake.
Ndio.
Kwamba zima taa hivi, washa taa na vitu fulani kaa hizo, akawa anampigia video call anamuonesha maungo yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kinamfanya Paula aharibike kisaikolojia this time around, asielewe kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pengine kwa sababu mama ameshaamua, na hisi Paula ataweza kukubaliana na mazungumzo na maamuzi ya mama.
Ya, itabidi tu akubaliana nayo, japokuwa kwa mara ya kwanza kidogo tumeanza kuona inamletea shida.
Ndio. Ndio.
Kwenye siku kadhaa zilizopita tuliweza kuona madrama ambao walianza kuianzisha, ikiwa ni pamoja na wawili hao kuweza kublokiana, lakini kila mmoja kumunfollow mwenzake, nikimaanisha Paula pamoja na KAJALA.
Ndio.
Yote hii ni matokeo ya kile kitu ambacho tumetoka kukizungumza kwamba bado ana shauku na bado haamini kile ambacho kimeweza kutokea.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa yale ambayo yaliweza kutokea, hususan yeye ndo yalikuwa yakimhusisha zaidi.
Sawa.
Tutaweza kuona kwamba bado anajiuliza Nitakuwa na baba wa aina gani ambaye ameshawahi kunitaka kimahusiano, ameshawahi kunitaka kimapenzi, lakini bado anatoka na mama yangu.
Ndio.
Sio hivyo tu, pia nimeshawahi kuona baadhi ya viungo vyake.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo kwa Paula inakuwa ni ngumu na inampa wakati mgumu kuweza kuaccept ile hali.
Ndio.
Lakini kiuhalisia hii yote ni kutokana na mapenzi ya mama. Kwa mama ndo ameamua, lakini mtoto hana cha kusema. Kwa hiyo Paula alichoamua kufanya ni kujitenga, kuwa mbali nao. Lakini still bado HARMONIZE anajua amefanya kosa kubwa sana. Na bado akaamua kuchora tattoo ambayo ni tattoo inayoonyesha picha ya wawili hawa, ikiwa ni pamoja na Paula na KAJALA, lakini kusindikiza na maneno ya kuomba samahani. Bado hajachoka, anaendelea kuomba samahani. Kwa Paula ni kidonda ambacho kiukweli kitachukua muda kuja kufutika au kupona.
Ndio.
Lakini kwa KAJALA ni kama kimeshapona.
Ndio, ndio.
Kikubwa hapa HARMONIZE anapaswa kuingia na mbinu nyingine ya kuweza kumshawishi Paula ili aweze kukubali kutoa msamaha wake na waweze kusahau kile ambacho kiliweza kutokea huko nyuma na waanzishe maisha mapya tena.
Ndio, ndio. Hicho ndio kitu ambacho inabidi kifanyike, kila mtu aweze kusahau kile kitu ambacho kili happen. Wanasema inabidi wa forget na kuforgive, eh.
Yeah.
Inabidi wasahau kile kitu ambacho kiliweza kutokea, lakini pia HARMONIZE amekuwa ni mmoja kati ya ambao ameomba msamaha kwa muda mrefu sana, takriban miezi 3 sasa na spend akiwa anaomba msamaha most especially kwa familia ya KAJALA, kwa maana ya Paula pamoja na KAJALA mwenyewe kutokana na yale makosa ambayo ameyafanya.
Ndio.
Nahisi HARMONIZE anastahili msamaha kutokana kwamba hakuna kosa lisilosameheka, na Stan Bakora mwenyewe anakuambia kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba samehe 7 mara 70 kama ambavyo Biblia imekuwa inasema.
Ndio.
Na KAJALA pia ni mmoja kati ambao wamekuwa ni waamini wazuri wa dini ya Kikristo, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ambao wanasali na kusoma Biblia. Pengine hii hapa imeweza kuashiria kwamba ameweza kumsamehe na pengine tutegemee kitu kikubwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 7.
Ndio.
Tamasha lilitakiwa liwe tarehe 28 mwezi wa 5, lakini limesogezwa mbele takribani mwezi mmoja mbele, na mwezi mmoja kama na wiki moja hivi, na kama na wiki mbili, wiki moja au kama na siku tatu fulani hivi, siku 4. Sasa pengine lengo la kusogeza hii ni kutaka kumtambulisha KAJALA ndani ya tamasha hilo kama ambavyo Juma Lokole anadai, au tutegemee kitu kingine?
Nafikiri kutakuwa kumeandaliwa surprise nyingi, sio tu Juma Lokole, lakini pia moja kati ya mameneja au waandaaji waliopewa dhamana ya kuandaa tamasha hilo, nikiwa namzungumzia mzee mzima Majizo yeye mwenyewe kabla hata HARMONIZE hajathibitisha, tuliweza kuona akithibitisha na kusema na kuweka wazi kwamba wameamua kupostpone hiyo issue mpaka tarehe 2, huku wakisema ili waweze kupata airtime ya kutosha kuweza kuandaa mambo makubwa zaidi, lakini pia kuandaa supplies nyingine kibao.
Ndio. Ndio. Maji. Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa watu tulikuwa tunaona kwamba kuna supplies nyingine ambazo zinakuja kama kuandaa video ya mtaji, lakini pia kuweza kumtambulisha mwanadada KAJALA. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi vinaweza kutokea tarehe hiyo ambayo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 kwenye uwanja wa Uhuru pale.
Vinategemewa. Ndio. Lera zole nsito ni kidogo kita happen, lakini kubwa ndio kitegemea tutegemea kama tuko na maoni yako. Utadropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Bana, we got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Bella hapa right.
I sign out.